Polisi katika kaunti ya Migori wamewakamata watu 21, 16 kati yao wakiwa kutoka jamii ya Wasomali katika msako ambao uliofanywa usiku wa kuamkia leo. Watu kutoka jamii ya Wasomali walishinda mchana kutwa katika kituo cha polisi cha Migori wakitaka wenzao kuachiliwa huru. Wanadai kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakiwakamata wenzao bila sababu maalum na kuwahusisha na vitendo vya kigaidi. Miongoni mwa waliokamatwa ni kulikuwa na watoto wawili. Rashid r0nald na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Migori.
Walipiga kambi nje ya kituo cha polisi cha Migori wakitaka kuachiliwa kwa wenzao. Baadhi yao wamekuwa hapa usiku kucha.
Nimesema hivi jana usiku watu wa magari wamekuja pale kule msikitini, tukiwa tumesali sala ya Ishai, wakakuja kusomba watu.
Vijana walivamua msikitini wakiwa wanatoka kwa msikiti, wakashikwa zaidi ya vijana 25. Na wengi wao pamoja na mimi, mimi ni mzaliwa wa hapa. Wengi wao wameshikwa kwa sababu kitambulisho, na wote wako na kitambulisho.
Mkuu wa polisi wa Migori David Kirui adai ilikuwa operesheni ya kawaida, huku akikanusha madai kuwa ililenga tu jamii ya Wasomali hapa Migori.
Last night we organized sort of a swoop within Migori town, whereby we netted about 21 suspects whom we suspect they must be coming from a certain community. But among them, we also netted the locals within the town. We are netted about 21. They are in our custody. We are trying to interrogate them to find out if they are really genuine citizens of Migori.
Duru hata hivyo zinaarifu kuwa ilani ya msako huu ilitoka kwa makao makuu ya polisi jijini Nairobi. Jamii ya Wasomali hapa Migori inadai kukamatwa mara kwa mara na polisi wanaodai hongo ya zaidi ya shilingi 50,000 ili kuwaachilia.
Hii ni shida tunakumbana nao kila wakati, sio kitu kigeni, isipokuwa leo ndo watu wameshikwa wengi.
Tulivamiwa tu bila sababu, watoto wote wakashikwa, vijana yani wenye wanajitafutia.
Polisi wa hapa Migori wamekuwa macho ama ukipenda chonjo tangu serikali ilipotangaza vita dhidi ya ugaidi, huku ikizingatiwa kuwa mji huu wa Migori uko karibu na mpaka na Tanzania. Baadaye jioni, baadhi yao waliachiliwa huku wakionyesha vitambulisho vyao na kutishia kushtaki polisi kwa usumbufu. Mji wa Migori una idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya Wasomali. Wameishi hapa kwa miaka mingi, hata baadhi yao wamezaliwa hapa na wengine wanafanya biashara kubwa kubwa. Rashid r0nald, KTN Leo, Migori, katika kaunti ya Migori.